Wiki inaanza kwa mambo mengi sana, lakini sisi tunaanza kwa dakika 90 kwa maana ya saa 1:30 ambayo imeshiba taarifa za kimichezo, lakini pia uchambuzi wa kina wa yale ambayo yamekuwa yamejitokeza kwa weekend nzima, lakini pia yale ambayo tunataraji kwamba yatajiri katika viwanja mbali mbali. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda katika jahazi la dakika 90 leo hii nikiwa sambamba kabisa na Charles Abel, Rashid Hamis pamoja na Abdullah Mkeyenge. Nyinyi mliopo hapa nyote mnaweza mkawa na sifa nyingi, lakini moja kati ya sifa mlizonazo ni kwamba hamkopesheki. Yani hamkopesheki kwa namna yoyote ile, yani hamkopesheki. Na hata ukienda kwa mtu kumkopa, yani atakachokijua cha kwanza kwa una mkebehi.
Ukiona haukopesheki, yaani ukiona haukopesheki manake kulikuwa kuna namna hapo nyuma ulikuwa unawezekana kukopesheka.
Yani ngoja kwanza, subiri kwanza, ngoja. Yani Rashid, ili vile unachambua.
Yaani sio nachambua, yaani nakwambia ukiona ukopesheki manake unajua, ngoja, unajua kuna kukosa sifa ya kukopeshwa na kuna sifa ya kuwa una kukopeshwa.
Bwana, yani ile unachambua.
Sasa haiwezekani kwa namna sisi tunavyoonekana ukatuambia hatuna sifa ya kukopeshwa, sio kweli. Ukiona hivyo jua tulishafanyaga ya kwetu muda mrefu.
Na makubwa tena.
Umeelewa? Kwa hiyo tukaona hakuna namna tena, tuhitaji kukopesheka tena.
Kwa hiyo mmeridhika.
Kwa hiyo zile sifa umezichukua tu. Lakini huwezi kutuambia kwa namna ambavyo tunaonekana hivi. Wewe tunafanana na 100. Lazima upande ndege ndio utajua.
Hapa hamna mtu mjanja mjanja hapa.
Tuko vizuri.
Bwana, katika kidogo, yani wewe kidogo ndio unakuwa yani mnyonge wao, yani kwa mbali.
Nani?
Ndugu yangu Chazi, kidogo kwa mbali unakuwa mnyonge wao yani.
Nani? Kwa nini?
Katika hizo sifa za kutokopesheka, yani wewe kidogo unaanzia mbali.
Sasa mimi nina ziki gani mpaka nikope? Mimi nina ziki gani?
Maisha kuna kupanda na kushuka ndugu yangu. Unaweza ukakwama. Mimi ukinifuata ukiniambia bwana hebu ngoja nikopeshe 30,000, nakwambia acha zinitake radhi bwana.
Kwa sababu ile gari lako gari lenyewe umepanda umekwambia wala shuka usukume.
Mtazamaji wa Azam TV, hii ni dakika 90 ambapo leo hii miongoni mwa mengi ambayo tunayo tutakwenda kuangazia kuhusiana na kile ambacho kimetokea katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza kwenye mchezo wa hatua ya mtoano kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Yanga dhidi ya Pyramids, mchezo ambao ulimalizika kwa Yanga kupoteza mabao 2-1 dhidi ya Pyramids kutoka nchini Misri. Lakini pia ukiacha mengi ambayo yamejiri katika mchezo huo, ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara imeendelea katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta pale Arusha kwa Simba kuchomoza na ushindi mwembamba wa bao 1-0 ambao umewapa alama tatu nyingine katika mwendelezo wa VPL. Ukiachana na hapa ndani, kwingineko nje ya nchi, Carabao Cup, yani kwa maana ya kombe la ligi pale nchini England linaendelea na burudani hiyo ikiwa inakujia moja kwa moja kupitia Azam TV Jumanne na Jumatano ya wiki hii, kinawaka katika viwanja tofauti tofauti. Liverpool wenyewe wanawakabili Arsenal, wakati Manchester United wao wenyewe wanawakabili Chelsea the Blues. Hiyo ni miongoni mwa michezo tu ambayo inaangaliwa kwa jicho la tatu katika michuano ya Carabao kwa msimu huu ikiwa ni hatua ya 16 bora. Nini wakina nani bwana?
Arsenal tunacheza na nani?
Na Liverpool.
Afu ongezea mnacheza Liverpool yani field. Sio Marete.
Kwa sababu unapoitamka Liverpool unatakiwa kuwa na nidhamu ya vitu hivi viwili.
Bwana mtihani huo.
Kwanza unatamka timu bingwa duniani kwenye ngazi ya vilabu. Alafu unatamka timu bingwa barani Ulaya.
Timu bingwa duniani.
Ngazi ya vilabu. Kwa hujui?
Bado kombe la dunia la vilabu halijachezwa.
Ah.
Bado halijachezwa kombe la dunia la vilabu.
Bwana Anfield. Yaani ndio shida watu wa Liverpool.
Hapo ndipo uko na shida. Mimi nimekwambia kwamba huyu mtu kaanza na moto. Yaani mpaka swala kutokopesheka pia kaanza kulichambua.
Ni bingwa ngazi ya vilabu duniani. Kwa sababu ni kombe ambalo linakutanisha timu za mabara.
Sasa lishachezwa hilo
Sawa?
Lishachezwa?
kombe.
Afrika,
Lishachezwa. Finali imecheza na nani? Nakwambia mimi
Bwana acha bwana, si hatutaki bwana.
Yaani Ngoda, yani Ngoda, yani siku yani hiyo kwa Arsenal unajua hakuna kitu kibaya yani kama umefiwa, yani umebaki na mtoto mmoja.
Mawinda.
Alafu yule yule mtoto naye kesho unakuta yani hali yake yani yuko ICU.
Kidonda cha Crystal Palace bado hakijakauka.
Yani bado natazama ile Arsenal alafu nawatazama wale Liverpool. Sijui.
Waweza kupata matokeo.
Ah wewe.
Bwana, tuanzie na CCM Kirumba ambapo mchezo wa mkondo wa kwanza wa Michuano ya kombe la shirikisho hatua ya mtoano kati ya Yanga na Pyramids ulichezwa, na tukianza na kazi ya ziada ambayo pengine ameifanya Farouk Shikalo ndani ya dakika 10 za mwanzo kulinganisha na kasi ambayo walianza nayo Pyramids katika mchezo ule, ni dhahiri kwamba alijaribu kufukia sehemu ya kile ambacho pengine kingetokea katika uwanja wa CCM Kirumba kwa Yanga.
Ni kitu ambacho unajua Ngoda, bahati nzuri ya mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao unachezwa hadharani na kila mtu anaona. Kwa hiyo unajaribu kupima na moja ya idara ambazo naamini Yanga zimewasaidia mpaka wanafika hapo walipo ni eneo la golini, kwa sababu ukiondoa hata kabla ya mechi hiyo tayari tuliona performance nzuri ya Metacha Mnata katika mechi ambazo zilipita. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu ni kwamba kwa hii mechi ambayo imechezwa jana, kwa hizo ambazo save ambazo amezifanya Shikalo ni kitu ambacho Yanga wanatakiwa kujivunia, kwa sababu mwisho wa siku kile ambacho walikidhania na kitu ambacho kilikwenda kutokea vilikuwa ni vitu viwili tofauti, na badala ya Pyramid kwenda kuwa kama yeye mwenyewe kutafuta matokeo ambayo atamweka katika nafasi nzuri nyumbani, mwisho wa siku Yanga ndo akawa anatafuta matokeo ambayo atamfanya aende ugenini akiwa ana fedha kubwa. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu ni kwamba Shikalo alikuwa na siku nzuri jana, ingawa aliruhusu mabao mawili, lakini kwa aina ya mipira ambayo alifanya kuokoa katika hizo dakika za mwanzoni mwa kipindi cha kwanza, bado Yanga wanatakiwa wamshukuru ingawa walipoteza.
Katika kuzuia kama alivyosema Charles ni moja kati ya eneo ambalo Yanga walikuwa vizuri. Walikwama wapi hasa katika goli la kwanza ambalo wameruhusu, licha ya ubora ambao tunafahamu walikuwa nao Yanga katika safu ya ulinzi kuelekea katika mchezo ule?
Nafikiri ni discipline marking, kwa sababu ukiangalia ile build up ilikuwa ni mpira ambao ulipigwa, ambapo ukiangalia center back alitimiza majukumu yake, alikaa nyuma ya striker, na ndivyo namna ambavyo hata kwenye mfumo wote unaelekeza center back unapokuwa opponent ana mpira lazima uhakikishe wewe unakuwa nyuma, sio? Na ukiangalia kilichokosekana ni miscommunication kati ya mtu ambaye anamtuliza center back, anamtuliza striker, alafu anayekuja kuja kuvizia kwenye maeneo yale, kwa maana kuja kusaidia majukumu, ndio kitu ambacho kilikosekana. Yaani kwa ufupi unaweza kusema ni nidhamu tu ya ukabaji, na ndio kitu ambacho kiliwaponza wakapoteza goli. Lakini kitu cha pili inawezekana mimi bado nalaumu sana namna ambavyo Mwinyi Zahera
Hapa Shishimbi alipopoteza mpira, bila shaka ndipo ambapo shida ilianzia hapa.
Yes, ni moja kati ya maeneo ambayo jana nikiangalia, yes, umeona anafunga goli Traore mbele ya wachezaji watatu wa Yanga kwenye kieneo kile kile, na ndio maana unaweza kuona mazingira halisi ya namna ambavyo yeye ameweza kunufaika na kukosekana kwa nidhamu. Wakina Makame walichotakiwa kufanya ni kusaidiana namna ya kuweza kupeana majukumu, na ndio maana nikasema moja kati ya maeneo ambayo yananisikitisha sana Yanga Afrika ni nidhamu kwenye upande wa ukabaji. Unaweza ukawa una mention mchezaji mmoja mmoja, ni wachezaji wazuri sana kwa namna ambavyo wanatamkwa na umaarufu wao katika ligi ya Vodacom Premier, lakini inapokuja issue ya utekelezaji wa majukumu ya mchezaji mmoja mmoja, ndipo ambapo unaweza kuja kuona madhaifu, na hii inatengenezwa na aina ya chaguzi ya mwalimu, unaelewa? Kwa sababu ukiangalia chaguzi za mwalimu zimekuwa zinamwangusha sana Mwinyi Zahera katika kipindi hiki cha msimu huu. Sijajua ni kitu gani ambacho yeye alikuwa anadhamiria kuona ni defense yake, mbali na Lamine Moro kuwa na kadi, kwa sababu jana hakucheza kwa sababu alikuwa na kadi nyekundu nakumbuka. Ukiangalia eneo lile alikuwa analazimika kumtumia Aliali, Kevin Yondani ambaye naye jana alipata adhabu, unaelewa.
Kwa hiyo vinavyomwangusha si kwamba ana option hiyo kwa maana ya anao watu lakini anashindwa kuwaweka, isipokuwa kuna vitu ambavyo tunaita ni natural disasters, yani vitu ambavyo ni yale matukio ya kiasili, imenyesha mvua, mafuriko au tetemeko la ardhi limetokea, nyumba zimebomoka. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinatokea naturally. Mtu ambaye ana kadi nyekundu of course, kama angekuwa hana adhabu angekuwa anakaa, au mtu ambaye pengine angekuwa yuko fit hana majeraha angekuwa anakaa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinamwangusha of course, vingine viko natural. Tuachane na hilo Mkenge na tuje katika kuangalia bao la pili. Kuna sababu yoyote ya kumlaumu Mrisho Ngassa kwa kile ambacho kimetokea, akiamini kwamba mpira huu umekwisha toka, kumbe haikuwa hivyo?
Wakaendelea na shambulizi Pyramids na hatimaye kupata bao la pili.
Sababu inakosekana vipi? Sababu ipo kwamba aliona mpira ni kama unaenda kutoka, kwa hiyo akawa anaupuuza mtu, ni kama alipitia denge hivi, akaenda akapiga moja, mpira ukarudi ndani vizuri, basi Yanga akaenda kuadhibiwa bao la pili. Yani hautarajii kwa mchezaji kama Mrisho Ngassa ambaye kwanza ni experience player, na pia yani unashangaa yani kosa lile kama angefanya mchezaji mwingine ya kawaida, mtu kama Balama Mapinduzi, ungesema labda uchanga wake labda, lakini kwa mchezaji ambaye tukienda katika takwimu zetu za
uchanga Yeye ndio alikuwa anataka, yani kwa kuangalia Yanga ndio alikuwa ambao wana mpira na walikuwa wanashambulia wao.
Alikuwa anategea mpira kama utoke lii, sijui nadhani alitaka kuurusha mpira. Kwa hiyo inashangaza kwa mchezaji kama Mrisho Ngassa kufanya kosa kama hili, imenishangaza na nadhani hata yeye mwenyewe atakuwa anajutia.
Ikapotea. Baada ya nafasi hiyo kupotea, kilichotokea kona kupigwa, baadaye likageuka likawa shambulizi kwao.
Ya, na hata ukitazama walikuwa wanashambuliwa Yanga. Kwa hiyo timu yao walikuwa wanashambulia Yanga. Kwa hiyo timu yao yote kama ikawa iko juu. Na hata ukitazama hasijapigwa hata pasi tatu au nne, nadhani ni pasi mbili tu kutokea pale jamaa alipochukua mpira mpaka Yanga na kufunga goli la pili.
Na yeye ndio ambaye alikuwa na jukumu la kucheza kona kiasi kwamba alikuwa katika eneo la pembeni.
Hii ndio shambulizi lenyewe.
Hilo hapo ndio shambulizi lenyewe.
Kauacha watu wamekomba.
Alafu anageukia kule baadaye anaonyesha kama anashangaa hivi.
Kwa mgongoni hakuona kilichotokea ni nini.
Hakuona.
Yaani unajua kilichotokea? Yaani unaweza ukawa unataka kumpa lawama Mrisho Ngassa, ukawa na sababu za msingi na watu wakaona kweli una hoja. Na lakini for the second unaweza ukajaribu kuangalia kitu alichokuwa amekiwaza Mrisho Ngassa, kwa sababu ilikuwa ni Yanga walipiga kona wakawa imeokolewa, si ndio? Katika kuokolewa Mrisho Ngassa alikuwa anataka kutake advantage mpira wa kurusha, kwa maana idadi kubwa ya wachezaji wa Yanga walikuwa katika robo tatu, katika robo ya Pyramid, sio? Kwa hiyo alichotaka kumchiti ili kumchiti yule jamaa ili ule mpira huo wa kurusha awe apate advantage. Lakini kwa bahati mbaya ni swala la commitment. Unajua moja kati ya vitu ki Tanzania, moja kati ya watu ambao wako very commitment ni Meddie Kagere. Huwa anahakikisha mpaka eneo la mwisho kwamba anapokuja kuona yes, sasa nimeshindwa au sasa mpira hauwezi kuwa kwenye miliki yangu. Ndio kitu ambacho kimetokea. Mrisho Ngassa kwa namna ambavyo ameeleza Mkeyenge, unaweza kusema yuko sahihi kwa sababu kwa experience aliyokuwa nayo, sio tu kwa mechi za ligi, hata kwa mechi za kimataifa. Lakini angalia distance ya mstari ambao ulikuwa unaenda kutoka, kasi ya mpira ambao Mrisho Ngassa alipiga kwenye kichwa chake. Hakuangalia opponent namna ambavyo alikuwa anataka kuwin. Na can you imagine kama ule mpira Mrisho Ngassa angeukanyaga na kuusogeza, manake yule jamaa alikuwa anaenda kumkumba Mrisho Ngassa ama kumnyang'anya kwa nguvu kama angeugusa ule mpira Mrisho Ngassa, kwa sababu angalia namna ambavyo jamaa alikuwa anakuja, alikuja speed, unaelewa? Kwa maana Mrisho Ngassa angeukanyaga ule mpira alikuwa lazima aelekee eneo la golini kwao, kitu ambacho tayari ingeshampa advantage yule opponent kwenda kumkaba, lakini kwenye mahesabu ya rais akaona ni bora uruke. Sasa kwenye kuuruka akawa amemchiti mtu mwingine.
Chazi, ngoja kwanza, subiri kwanza.
Kuongezea.
Chazi amekaa kimya muda Ngoja kwanza Mkenge, Chazi mdomo utanuka.
Tunatakiwa tucheze kwa filimbi.
Kwa hiki ambacho anakizungumza Rashid, ni kweli kwamba kama angeuchukua ule mpira Mrisho Ngassa kwa kasi aliyokuwa nayo na kwa eneo alilopo angekuwa katika athari ambayo anaizungumza Rashid?
Sio kweli. Kwa sababu ukiangalia mchezaji ambaye alikwenda kuchukua ule mpira baada ya Ngassa kuruka, wakati Ngassa anapita kwa mbele alifanya kama alikata kasi yake inaonekana kama imepungua yule mchezaji, kwa maana alicho fikra yule mchezaji ni kwamba Ngassa ule mpira ataucheza. Umeona? Na anajua kabisa kwamba ukimwangalia yule mchezaji wa Pyramid alikuwa kama kwa sababu mwisho wa siku pale angemgusa Ngassa, maana yake ingekuwa ni faulo ambayo inaelekezwa golini kwa Pyramid. Hata ukirudia tukio picha mara mbili mbili utaona kabisa kama ile speed ambayo alitoka nayo wakati anakaribia ambako alikuwa Mrisho, alikama speed yake ilipungua. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine hii ni kosa ambalo ni vigumu kusema unamuondoa Ngassa katika lawama, kwa sababu alikuwa yuko karibu zaidi na mpira kuliko mchezaji wa Pyramid, na mwisho wa siku akafanya kitu ambacho binafsi mi kwanza katika kitu ambacho kasema Mkenge, Hivi kuna kati ya mpira wa kurusha na mpira wa kuucheza ni mpira gani ambao unakuwa uko katika uko yani tunasema uko katika usalama zaidi?
Yaani Angalia kinachotokea Charles. Umeona angalia idadi ya wachezaji wa Pyramid.
Angalia hapo wachezaji wa Yanga walikuwa wapi? Hilo eneo lote hilo angalia.
Angalia wachezaji wa Yanga.
Twende taratibu.
Umeelewa? Sasa ule mpira kati unakuja, angalia mchezaji anavyo focus yule wa Pyramid. Ana focus kwenye ule mpira. Ni kweli Mrisho Ngassa alikuwa haja focus kwenda kuucheza ule mpira, umeona? Anachokitoka akaweka kivuli.
Taratibu. Taratibu. Kiti kiheshimiwe, taratibu. Wakati Faruku anakuja, yeye anakuja kukimbiza mpira ambao unamkimbia aliko. Mrisho Ngassa anaufuata mpira ambao unakuja
kwenye sehemu ambako yeye anaelekea
yupo. Ngassa amegeukia kule. Faruku anauchukua mpira ambao ana uhakika kwamba haujatoka, anaenda kushambulia. Ngassa analalamika akiwa ameangalia.
Yaani mahesabu aliyopiga Mrisho Ngassa, kati anauruka, aliamini ule mpira una kasi kwa namna ambavyo aliamini utatoka, atatake advantage. Ndio maana ule mpira Faruku alivyouwahi.
Ngoja kwanza.
Umeelewa?
Ngoja, Rashid, taratibu. Tunakubali kwamba Ngassa alipiga hesabu. Zilikuwa hesabu sahihi ama hesabu mbovu? Hapo tukubaliane.
Kwenye mahesabu ndio kuna mawili, kuna kukosa na kupatia.
No. Alipiga hesabu Ngassa, tunakubaliana wote kwamba kuruka ule mpira alikuwa na cheat na alipiga hesabu zake. Hesabu alizopiga zilikuwa sahihi ama zilikuwa mbovu? Tukubaliane hapo kwanza.
Mimi kwenye kukubaliana kwenye kwa sababu mimi kwenye hilo kukubaliana kwenye kwamba kwa sababu imetokea ndio maana analaumiwa. Umeelewa?
Mkenge, Hesabu alizopiga Mrisho Ngassa kwenye ule mpira zilikuwa hesabu sahihi ama zilikuwa hesabu mbovu?
inakuja ubaya.
Jibu jepesi tu.
Jibu jepesi kwa sababu zikafungwa. Ameikosti timu.
Yani ipoje, unatakiwa ucheze kwa filimbi.
lakini kama angewin
Yaani mpira ukitoka yule refa hana sababu ya eti mpira utoke amwache mchezaji wa Pyramid aendelee kucheza. Sidhani kama refa yuko hivyo. Unatakiwa ucheze kwa filimbi, cheza kwa filimbi, yani utasimamisha kwa filimbi na utaanzisha kwa filimbi. Mrisho hajasikia filimbi, anaamini mpira umetoka, ananyosha mikono, analalamika. Haisaidii kitu. Na kingine, Mrisho aliingia katika mechi ya Pyramid kucheza. Aliingia katika mechi akiwa na akili labda mechi ya Yanga amecheza dhidi ya Alliance. Na wachezaji wetu wanafanya sana hivi vitu. Lakini wanafanya vitu hivyo against nani? Unafanya vitu hivyo against Mwadui, sio against Mtibwa. Kaka, hizi ni mechi za kimataifa. One mistake, one go.
Ni kweli, na ndio kitu ambacho kimetokea. Charles, turudi kwenye upatikanaji wa hili goli la pili, tukiacha kabisa makosa ambayo amefanya Mrisho Ngassa ambayo amesababisha kwenda kufungwa bao la pili. Namna ambavyo yule striker wa Pyramids Farouk alivyoingia katika eneo, kuna funzo bila shaka tunapata hapa. Alikuwa anaweza kufunga mwenyewe, lakini akaamua kutoa pasi katika eneo ambalo alikuwa yeye anaona kabisa kwamba ili eneo ni eneo ambalo ni rahisi zaidi kwa mfungaji kufunga. Kwa mshambuliaji angestahili kuwa na njaa. Sawa, ni goli of course limefungwa, lakini angestahili kuwa na njaa kwa maana ya kwamba amalizie kazi ambayo ameianza na alikuwa katika nafasi ya kufanya hivyo, au kuwa unselfish ilikuwa ni option nzuri zaidi. Alikuwa yuko uso, uso kwa uso na Shikalo.
Nadhani hili bao ndio linatuonesha utofauti wa daraja baina ya wachezaji wetu na wachezaji wenzetu, kwa sababu kwanza nadhani alijifikiria kwa haraka umbali ambao alitoka na ule mpira mpaka anafika katika eneo la adui. Na ukiangalia tayari Farouk Shikalo alikuwa amempunguzia goli. Unajua wanakuambia unapokuwa katika asilimia 99 za kufunga na kuna mwenzako yupo katika asilimia 100, ni bora umpe ambaye yupo katika asilimia 100, kwa maana ya kwamba Abdalla El Saidi alikuwa analitazama lango mbele yake, lakini huyu alikuwa analitazama lango kwa kwa pembeni.
pembeni,
Kwa hiyo inawezekana unaweza ukawa na uwezo wa kufunga, lakini sio kwa asilimia 100, kwamba inawezekana ukapiga mpira ukaenda kupiga kwenye nyavu za pembeni. Inahitaji utulivu wa hali ya juu, na ukiangalia umbali ambao alitoka nao, ile kasi ambayo alitumia, pengine alijiona kwamba kwa sehemu ambayo kulikuwa labda energy ambayo alitumia ile nishati tayari ilikuwa uwezekano wa kufunga kwa eneo lile tayari ulishakuwa mgumu, na ndio maana akaona ampe mtu ambaye alikuwa analitazama lango mbele yake na ambaye akikuwa katika sehemu sahihi na ambaye yani asingepata wakati mgumu katika kuscore, na matokeo yake ndio tumeona hayo. Kwa hiyo mimi binafsi sioni kwamba labda ni kwamba ni lazima kila mshambuliaji kuwa labda na ubinafsi unapofika bao kwenye lango la mpinzani, inategemea na nafasi ambayo upo. Wapo washambuliaji ambao hata katika engo ngumu Anaweza akafunga bao, lakini ujuzi unatofautiana na pengine yeye anajijua udhaifu wake ni upi, ndio maana akaamua kumtengea mchezaji ambaye alikuwa hapo katika sehemu salama zaidi.
Mgaagaa na upwa siku zote hali wali mkavu, na mvua nyurunyuru haimkatazi mwenyeji kula chake. Ni maneno mawili ya wahenga ambayo yalidhihirika katika uwanja wa CCM Kirumba kwa Yanga angalau kupata bao moja licha ya kupoteza kwa mabao mawili dhidi ya Pyramids. Na bila shaka Rashid na wengineo tunakiri kwamba Papy Kabamba Tshishimbi alifunga bao lililokuwa gumu, lakini lilirahisishwa na ufanisi na uzoefu ambao anao katika soka.
Kabisa, yani moja kati ya goli ambalo ukiniambia nichague magoli bora ya jana, lile ni moja kati ya goli bora sana. Yani kwa sababu gani linakuwa goli bora? Angalia yule holding midfielder Pyramid alitekeleza majukumu yake 100%, yani kwenda kudisturb eneo la kiduara ya upande wao, mtu asiweze kuwa very comfortable, lakini kwa akili ya ziada ya Papi akamkomba, akauseti mpira, akapiga katika engo ambayo aliamini kama kipa ataufuata atanufaika na kona, na kama anashindikana basi ananufaika na kupata goli. Na ndio kitu ambacho Papi, na ukiacha hilo goli katika msimu huu, moja kati ya wachezaji ambao kama kuamka wameamka vizuri basi ni Papi, na anakitendea haki sana kitambaa ambacho anakivaa, kwa sababu anaonyesha utofauti kati ya yeye na viungo ambao wapo katika eneo lile. Amekuwa kiongozi japokuwa amebadilishiwa majukumu, lakini angalia namna ambavyo anatumia akili ya ziada. Ile ni akili ya ziada, ni sio rahisi katika uharaka wa namna ile, afu uko nyuma ya goli mbili unatengeneza mazingira ambayo unaufanya mpira unakuwa rafiki, alafu unauagiza na kupata matokeo. Mimi nasema ni moja kati ya jambo ambalo natakiwa tumpongeze sana Papi.
Kamnyanyua Profesa jukwani.
Kabisa, yani lile goli yani ni moja kati ya magoli ambayo yanasisimua. Unaweza kusema kwa credit zake, unaweza kusema unaweza kuwapa wachezaji wakubwa sana katika bara la Ulaya wanafanya vitu kama vile.
Mkenge, tuizungumzie kadi nyekundu ya Kevin Patrick Yondani.
Yondani jana alikuwa na kazi nyingi kiwanjani. Kwanza alikuwa na kazi ya anailinda Yanga, lakini pia anamlinda Shikalo, anamlinda Aliali,
Makame
na Makame, anamlinda Alimtoni, anamlinda na Juma Abduli. Yani tazama kama dakika ya 10 hivi kuna mpira ndani kaenda kutoa katika chaki. Kwa unakuta kama jemedali yani alishapambana sana, ndio maana unakuta hata mashabiki wenyewe wa Yanga mimi sijasikia shabiki wa Yanga wote labda akizungumzia zaidi kadi ya Kevi. Yaani unakuta bwana mtu alipambana katika tunasema katika ile pumzi yake ya mwisho, lakini haikuweza kutokea. Kwa hiyo amenusuru timu labda wangeenda kufunga bao la tatu. Unaweza kuona amefanya tukio, lakini si jambo jema, yani sio jambo jema na la kiungwana, kwa sababu Kevi
Alisonso anahusika kwenye kadi nyekundu?
anahusika. Anahusika. Angalia huu mpira Alisonso alikuwa ana zaidi ya 70% kuzuia kufika kwa Kevin Yondani. Unaelewa? Ndio kile ambacho anakizungumza Mkenge kwamba inawezekana mbali na kuwa leader katika defense, lakini anaonekana na control akili za wengine, kwa sababu huu ulikuwa ni mpira ambao Alisonso alikuwa anaweza kuamua hatima ya ule mpira kuelekea. Na alichokifanya Kevin Yondani kwangu, pamoja na kuzawadiwa kadi nyekundu, lakini kwangu ilikuwa ni superb decision. Kwa sababu gani? Alichokuwa anaenda kukifanya yule ilikuwa ni fedheha. Umeelewa? Kwa sababu tayari Yanga walishakuwa na kutokuwa na communication nzuri, na ule mpira kama Yondani angesema delay kingemkuta ambacho kilimkuta kwa Dita Munchimbi, kuangalia mtu anakwenda. Na bahati nzuri jana tumeweza kuwa na reference nzuri. Gunduzi kamdaka jana, kamdaka mtu jana, inapigwa ndefu kamdaka kabisa. Kaona bora litokee, lakini hiki hakiwezi kwenda kutokea.
Charles, of course kuna watu wanasema kwamba ilikuwa ni one for the team, yani ilikuwa ni kadi, unaipata kadi nyekundu kwa ajili ya timu, kwa maana ya kurusuru kile ambacho pengine kingeweza kutokea kwa washambuliaji wa Pyramids. Kwako wewe unadhani ilikuwa ni bora acheze ile foul apate kadi nyekundu ili timu isifungwe bao la tatu, au atafute namna yote ya kucheza hata kama wanafungwa goli la tatu lakini yeye acheze mechi ya pili? Ipi ilikuwa ni riski nzuri?
Ambayo mechi ya pili na unahitaji matokeo ya namna gani?
Uwepo wa Kevin Yondani katika hayo matokeo ambayo anayatafuta.
Yaani unaendaje? Yaani tayari unaenda kwenye mechi ya pili tayari una mlima.
Lakini una beki wako ambaye unamtumainia.
Ambayo beki anafanya ana impact gani tena kwenye hiyo mechi?
Ili msifungwe, hata kama mnafunga lakini msifungwe.
Sasa msifunge. Yaani unajua Ngoda.
Huyu bwana.
Tuendelee Charles, tuendelee. Kwa sababu imagine labda Yanga anakwenda kupata ushindi wa bao 1-0.
Imagine.
Si ndo tunachokifanya hivi sasa. Ndio maana tunachozungumza. Anakwenda kushinda 1-0. Ni matokeo mazuri kwao.
Hayumo lakini.
Ni matokeo mazuri kwao.
Hayumo.
Ametoka.
Yaani matokeo mazuri Yanga kushinda 2 bila waendelee, sio 1 bila.
Katoka.
Nisikilize. Yanga anakwenda kupata matokeo ya kushinda na clean sheet. Sawa, yeye anashinda na clean sheet. Ni sawa.
Yaani Ngoda MC, si ni No.
Ngoja kwanza. Mimi sijamaliza kumuuliza Charles, sijamaliza kumuuliza Charles.
Sawa. Matokeo mazuri kwa Yanga ni kuwatoa Pyramid.
Hayo matokeo mawili, hayo matokeo ya mabao 2-0 anaenda kuyapata Yanga Misri. Ni mazuri kwao, yenye faida kwao. Lakini ikitokea wakifunga mabao mawili na wakiruhusu moja kwa pengo ambalo likaonekana ni wazi kwamba angekuwepo Kevin Patrick Yondani lisingetokea.
Wakiwa na Yondani ndani Kirumba wamefungwa goli ngapi?
2.
Wamefungwa goli 2.
Kwa hiyo ina maana hata Yondani akiwepo Yanga uwezo wa kuruhusu, yani bado inaruhusu mabao.
Yani
kwa kumkosa Yondani sio pigo zaidi wakienda Misri.
Kwa sababu kwa aina ya matokeo ambayo tayari Yanga walikuwa nayo kwa muda ule.
Ilikuwa ni bora kucheza vile.
Yani kuruhusu bao 3. Yani hakutakuwa na maana ya kusema unakwenda Misri umeshafungwa bao 3 ili Yondani acheze hiyo mechi. Sio, umeelewa vizuri Ngoda?
Yani shida ni kwamba Ngoda, yani iko hivi, Yondani kailetea matatizo timu. Sawa, mbali na kupoteza. Inawezekana kwa fikra ambavyo tunaweka madaraja Yanga na Pyramid. Tayari of course Pyramid washatangulia mguu mmoja hatua nyingine, si ndio? Yanga watakuwa na mlima. Alichokifanya Yondani, aliona ni bora kupata fedhea nyumbani. Umeelewa? Kwa sababu lingefungwa goli la 3, maana yake kingetokea kichwa tokea Mtibwa. Miaka ile ya nyuma unajikuta unapigwa nyingi, alafu kwenda kule umesema hamna hela, au sio? Mwisho wa siku mnakutana na lungu la kafu linawaribia situation. Kwa hiyo yule ni leader.
kwa kukumbushia,
Umeelewa? Yaani Yanga watakosa kitu. Yule ni leader. Na Yanga huwa mara nyingi inapomkosa mtu kama Kevin Yondani, madhaifu yanaonekana kwenye upande wa defense. Yaani ameikosti lakini alikuwa anaisaidia pia. Sasa you never know, kadi ya kwanza ndio ambayo ilikuwa inamfanya awe katika umakini katika mchezo.
Na Ngoda kwa kufuatilia, yani kama unafuatilia katika michezo miwili ambayo Yanga alicheza na Zesco. Sikumbuki kama ni wa hapa au wa kule Zambia. Yondani alionyeshwa kadi ya njano na kwa mujibu wa kanuni za CAF accumulation ya kadi mbili za njano automatically unakosa mchezo ujao. Kwa hiyo Yondani hata asingeonyeshwa ile kadi nyekundu katika mchezo wa jana, tayari alikuwa anakosa mechi nayo inayofuata kule Cairo. Kwa hiyo hakuwa na jinsi. Yaani kwa lazima afanye vile kwa sababu mwisho wa siku hata asingefanya, mwisho wa siku angeenda kufunga goli 3 na angekosekana katika mchezo unaofuata.
Okay, Mkenge, tumalizie huu mjadala wa Yanga na Pyramids kwa kuangalia ni kitu gani ambacho sasa Yanga wanataka kwenda kufanya Misri ili kupata kile ambacho wanayanga wanatamani kukipata katika mchezo huu wa kombe la shirikisho.
Kwanza ni commitment ya timu kuanzia mashabiki, benchi la ufundi mpaka wachezaji kiwanjani, kwa sababu jana mimi nimeitazama mechi, sehemu pekee ambayo naona Pyramid wanaweza kufungika ni headball. Jana Aliali ni kama alikuwa anaenda kuokoa, yani alipata mipira kama mitatu hivi au minne, lakini anashindwa kuhead vizuri, ni badala yake nikawa anaokoa. Na kuna mpira mwingine niliona alipiga Sydney Ulikobu. Kama angekuwa mtulivu angeweza kufunga. Kwa hiyo unawaona nadhani moja kichwa ambacho Aliali hicho hapo hicho. Kwa hiyo unakuta Yanga kama wakijiimarisha katika kulinda, lakini pia wajitayarishe pia na mipira ya juu wanaweza kupata kitu, lakini sioni tena, naona kama matumaini yameshapotea.
Mimi Mkenge, commitment ya shabiki ina impact gani Cairo?
No. Sikia ngombe kitu chazi. Tumeona No.
Kwani maana Pyramids hawakunufaika namna yote na mashabiki.
Nani Ngoda?
Commitment ya kwenye mechi.
Tumeona kuanzia jana Kuanzia jana. No, inaathiri Chazi. Tazama tangu jana Yanga amefungwa. Tazama huko mitandaoni hata mitaani.
Chazi, sisi tumeenda Kenya na Burundi tumeisaidia Stars.
Unaona?
Lakini ndani ya uwanja
No, tunasemea ule utulivu.
Yaani ngoda ni hivi. Yanga haina ubora wa kwenda kupata matokeo Misri, hata kama akacheza na IMPPI. Umeelewa?
Tuachane na ushabiki.
Yaani
Tuachane na mashabiki. Tuachane na mashabiki. Yanga wafanye nini Cairo?
Kitu cha msingi cha kwenda kufanya labda kitachoweza kuwasaidia, si unaelewa? Ni kwenda kuangalia ni kwa namna gani wataenda kujilinda zaidi. Kwa sababu watakuwa pia wana baadhi ya wachezaji wanarejea, sio? Kukosekana kwa Kevin Yondani inaweza kaa ni pigo, lakini bado kuna wachezaji ambao watarudi kwenye maeneo. Nimeona jana alimfanyia sabu nani Fei, manake atambadilishia majukumu Fei kwenye mechi ya Misri. Papi Sheshimbe jana ameonekana anarejea katika eneo ambalo alicheza msimu uliopita mara kadhaa. Sasa sijajua ni kwa sababu ya ubora wa wale au kwa sababu ni kuathirika kisaikolojia, lakini so far wanaweza wakajaribu kitu kingine cha ziada ambacho kwenda kupata goli moja Misri inawezekana kwenye mipira set pieces, kwa sababu Juma Balinya jana alianza nje na anaonekana ni mchezaji bora ambaye anaweza kutumia hizo nafasi kama watapata hiyo opportunity, lakini ni lazima kwenda kucheza kwa tahadhari, kwa maana ya kuwa na viungo wengi katika eneo la ukabaji na kumtafuta mchezaji mmoja ambaye atakuwa na nguvu ya kuamudu na kuifanya timu kumfuata kipindi ambapo anakuwa anaweza kumiliki ule mpira. Lakini unless otherwise, mimi naamini Pyramid tayari wameondoka na faida na wanaamini tayari washapiga hatua. Kitu wanachokifanya wao ni kuishambulia tu Yanga mwanzo mpaka mwisho, na ndio imeonekana kama ndio falsafa yao kipindi ambapo wanacheza nyumbani.
Ni mlima mkubwa wa kupanda kwa Yanga, lakini ikiwa ngumu haimaanishi kwamba haiwezekani, na wananchi wanaamini kwamba wanaweza kwenda kufanya kitu, na ukizingatia kwamba katika michezo miwili ambayo Yanga wamecheza ugenini ya kimataifa kuanzia ligi ya mabingwa dhidi ya Township Rollers walifunga goli ugenini, lakini pia dhidi ya Zesco wamefunga goli ugenini. Kwa hiyo hakuna mchezo wa ugenini ambao Yanga hajapata bao. Kwa hiyo bila shaka benchi la ufundi watakuwa wanafahamu ni sehemu gani ya kwenda kujiimarisha, ni sehemu gani ya kwenda kuiweka vizuri ili kuwafurahisha Watanzania na kuwafurahisha wananchi pia. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, hii ni dakika 90 ya Azam TV. Wenzangu ni Abdullah Mkeyenge, Rashid Khamis pamoja na Charles Abel. Usiondoke. Ni moja ya tatu ya dakika 90 ndio ambayo imeondoka mpaka hivi sasa, na tumebakia na nusu saa mbili za kipindi hiki kwa siku hii ya leo, na tumekuwa na mjadala mpana sana kujadili kile ambacho kimetokea katika uwanja wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza katika mchezo wa hatua ya mtoano mkondo wa kwanza Yanga dhidi ya Pyramids, kombe la shirikisho barani Afrika. Na sasa tunaondoka na kuelekea katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL, na michezo ambayo imechezwa miongoni mwayo ama stori kubwa ikiwa ni Simba kuendelea kupata ushindi katika michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, wakipata ushindi mwembamba wa bao 1-0 dhidi ya Singida United katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Miraji Athuman Madenge Sheva akiendeleza furaha kwa wanamsimbazi. Tuanze kwa kumzungumzia Miraji. Kuna watu wanasema kwamba ndio best signing, yani ndio usajili bora ambao Simba wamefanya msimu huu. Kwa kiasi gani Charles unakubaliana na watu hao?
Sitaki kusema kwamba ni usajili bora zaidi ambao Simba wameufanya, kwa sababu yani kila anachokifanya Miraji Athumani ni matokeo ya kazi ambayo timu nzima inafanya. Kwa hiyo binafsi nampongeza kwa kwanza mpaka hapo alipofika kwamba amejaribu kuendana na ile kasi ambayo wanasimba walihitaji, kwa sababu unapokuwa wewe ni mchezaji ambaye umesajiliwa katika timu, haijalishi umesajiliwa kwa kiasi kikubwa cha pesa au kiasi kidogo cha pesa, lakini unatakiwa uoneshe kwamba klabu haikukosea kukuleta ndani ya ile timu. Na
Kwa hiyo kuna kukiri kwamba licha ya timu nyingine kuwa na, kwa maana ya teamwork, wanafanya majukumu yao ya kutosha, lakini bado wanakosa kile ambacho Miraji anakifanya ndani ya Simba.
Sasa ukisema wanakosa kile ambacho wanakifanya ndani ya Simba, unajaribu kupima tena Simba amefunga goli ngapi na Miraji amefunga mabao mangapi?
4.
Na kuna watu ambao wamefunga zaidi ya Miraji
Kwenye zaidi ya Kagere nani? Kwenye
Sasa Kagere mwenyewe aliongeza mkataba. Au labda sijazungumza, yani kwa maana usajili mpya unaosema ni usajili unamaanisha wa namna gani? Wachezaji wapya. Of course kwa wachezaji wapya bado nasema kwamba ukiangalia mtu kama Gadieli pia pembeni anafanya vizuri. Au kwa sababu yeye ni beki unashindwa kumpima.
Charles, chukua rula iweke, alafu nyoosha Maneno yako, yani nyoosha maneno yako. Kuna watu wanasema kwamba Miraji Athumani ni best signing na hichi ambacho amekifanya kwa kiasi fulani kinadhihirisha ama kinasadifu hilo. Kwa kiasi gani unakubaliana na hawa watu ambao wanasema Miraji Athumani kwa Simba ni best signing?
Okay, nakubaliana nao kwa sababu wachezaji wote ambao wamekuja nao wapya, ukiangalia performance zao na hawajaonesha, yani hawajaleta matunda makubwa kumlinganisha na Miraji Yeah.
so far.
Mi nafikiri Miraji iko wazi, unaelewa, kwa sababu ukiangalia dakika ambazo alicheza Miraji kabla ya mechi ya Kagera, ndio mchezaji pekee alikuwa amecheza dakika chache na alikuwa ameshaka kambani mara mbili, si ndio? Hata ukiangalia utofauti wa maeneo, Gadiel Michael anacheza pembeni, lakini kwenye Vodacom Premier League anakaa nje kwa Shabalala. Shabalala anaanza na labda kwa sababu Shabalala amepata majeraha ndio maana unamuona Gadiel pembeni, sio? Ukija katika eneo la kiungo ambapo Shiboub ameingia kwenye lile eneo, ameonekana kuwa creativity na kuna kitu amekiongeza, lakini katika uongezaji wa jambo ambalo yeye amelifanya huwezi kummeasure kwenye kuscore, japokuwa anaonekana anakuwa sehemu ya kufunga, sio? Anakuja na hold then anaenda kushambulia, anakuwa ni part of it. Ukija kuangalia mazingira ya mchezaji mwingine wala kina Fraga sijui wakina nani wale ambao unamwona sasa hivi Fraga kama anapata nafasi, lakini bado huwezi kumuona kwenye ubora.
Fraga consistently anacheza
of course, lakini bado kuna kitu ambacho yeye mwalimu anatumia nguvu kumweka ili kupata chemistry ambayo ilikuwepo ya ushindani ya msimu uliopita ya Kotei pamoja na Mkude. Umeelewa? Ana kitu fulani lakini bado hajafikia kwenye huo ubora. Miraji anacheza attacking side, na moja kati ya majukumu ya upande huo ni kuifanya timu kuwa na uwezo mkubwa wa kupossess na kuscore. Yeye hilo amekuwa akichangia kwenye vyote viwili, na ndio maana umeweza kumuona nafasi aliyokuwepo Miraji inampa wakati mgumu kuscore, lakini anakuwa sehemu ya kufunga. Tulitegemea nani aweze kutengeza partnership yeye na Kagere, ni mtu ambaye mpaka sasa hivi hajarejea kiwanjani, John Bocco ambaye ni nahodha, sio? Lakini kwa hiyo unaona kabisa Patrick Aussems amefanikiwa na Miraji pia amefanikiwa. Kwa hiyo unaweza kusema ni best katika usajili ambao wameufanya, yani wamekula shavu.
Kuna namna yote ambayo tunaweza tukasema kwamba Miraji Athumani amekuja kuvaa viatu vya mtu ama kuchukua kufanya kitu ambacho msimu uliopita kilifanyika lakini msimu huu hakikuwepo. Yaani kuna replacement ambayo amekuja kuifanya. Sitaki kufanya, yani sitaki kuweka hiyo moja kwa moja kwa maana kwamba niseme amekuja kuchukua nafasi ya mtu fulani, lakini nakuachia wewe hilo zigo. Amevaa viatu vya mtu Miraji Athumani kwa Simba?
Mimi naona Miraji hajavaa viatu vya mtu, sema anafanya anachoweza kukifanya. Kwa sababu ukisema anavaa viatu vya mtu hata kama hutaji kutamka, lakini unaweza kusema moja kwa moja, unaweza kumtaja Manuel Okwi, unamuonea Miraji. Na tukirejea ambapo amesema Chazi na Rashidi kwamba hata hao mashabiki wanamuona Miraji kama ndio mchezaji ambaye msimu huu kasajiliwa anafanya vizuri, kwamba kwanza faida ambayo wanayo anacheza katika nafasi ya ushambuliaji na ili ung'ae.
Simba imesajili wachezaji wangapi ambao wanacheza kwenye nafasi hii?
Nasemea kiujumla, yani ili unapimwa kwenye kufunga. Kwa sababu tunawaona wapo kina Francis Kahata yuko na yule Ajibu. Ajibu yupo, lakini kuna yule Mbrazili Winka.
Wika.
Of course wapo katika timu lakini ni wachezaji wapya lakini hawafungi. Lakini Gadiel hapa kwa nafasi yake kushoto anafanya vizuri, lakini kafunga lini au ameassist lini? Ndio tofauti ya wachezaji wengine wa Simba wapya waliosajiliwa na Miraji. Miraji ukiona hata kama afungi, lakini atasababisha mtu afunge au anaweza hata akaasisti kwa namna moja ama nyingine. Rejea mchezo wa kwanza kabisa anaicheza wa Simba dhidi ya Udisongo, anaingia kutokea benchi aenda kuifanya timu na pata penalti. Tazama mchezo wa kwanza kabisa katika ligi, toka hapo Simba wameenda Kagera, muone kwa tokea hapo Miraji kila siku anazidi kushine mpaka jana aenda anafunga bao ambalo alienda kuamua mechi. Lakini tukisema Miraji kama kuna viatu vya mtu kaenda kuvivaa itakuwa tunamuonea yeye, anafanya anachoweza kukifanya.
Charles, Simba msimu huu ama katika baadhi ya michezo tunaona kama vile hawatafuti zaidi ya matokeo. Katika mchezo waliocheza dhidi ya Singida kuna namna tunaweza kusema pia kwamba wali relax baada ya kupata bao, kwa maana hawakuwa tena ambitious kwamba wana kitu fulani wanakihitaji.
Ngoda, unaposema kwamba Simba relax, maana yake unaikosea heshima Singida. Yaani lazima tukubali kwamba mwalimu Rama ameibadilisha Singida na Jana katika mchezo ule aliheshimu Simba. Na unapocheza na timu kama Simba, yani hutaki kufunguka au kwa maana kwamba kila wakati labda uanze kupishana nayo, kwa sababu klasi ya wachezaji wa Singida na wachezaji wa Simba ni tofauti. Lakini nilichokiona ni kwamba mara baada ya kupata lile bao Simba kutangulia, labda nahisi Singida waliona kwamba hakuna namna, kwamba tayari tumesharuhusu bao na hakuna namna ambayo sisi tunaweza tukanusurika katika mchezo huu kwa kupata kile ambacho tunakihitaji kama hatujaishambulia Simba. Kwa hiyo kikubwa si kwamba Simba relax, kwa sababu wao wanahitaji matokeo, lakini pia wanasema mshindi ni yule ambaye anapatikana kwa kufunga idadi kubwa mabao kuliko timu nyingine. Lakini pia angalia pia na nature yenyewe ya uwanja haikuwa inawapa support Simba kucheza huo mpira ambao ungeweza kuwafanya, yani kama ambao tumezoea kuwaona ile flow ya football kwenda kama uwanja wa Uhuru au uwanja wa Taifa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine sitaki kuamini kwamba Simba wali relax, lakini pia ubora wa Singida, yani kwa ubora ambao Singida walionyesha mara baada ya Simba kupata bao, kwa sababu hawakuwa na namna na walibidi wapishane na Simba ili kuweza kupata bao la kusawazisha. Kwa hiyo sio kweli kwamba Simba relax, kwa sababu hakuna timu inalizika na bao moja tena ambalo wamelipata katika mazingira magumu kama ya jana.
Tukija kwenye kutoa max kwa goli ambalo Simba wamepata na lilikuwa ni goli pekee ambalo limewapa alama 3 kwa maana ya bao la Miraji Athuman. Nikianza na Mkeyenge, kama unalazimika kutoa alama kwa goli ambalo amefunga Miraji, unatoa alama ngapi? Kati ya 100 unatoa alama ngapi?
Kati ya 100? Naweza nikatoa alama 90 kwake.
Alama 90 kati ya 100.
kwa sababu umeona ameuchukua mpira, haukuwa mpira hatari, lakini kautengeneza umekuwa mpira hatari, ameenda kufunga.
Rashid?
Haiwezi kupungua 90.
Ila
Ni umo, yani haiwezi kupungua 90 kwa sababu ukiangalia namna ambavyo ameureceive ule mpira, yani first touch ili decide nini ambacho anataka kukifanya, na ndio kitu ambacho unaweza kumhukumu mchezaji ambaye amekomaa, umeelewa? Nafasi kama ile mimi nakwambia Ngoda pamoja na Chazi kuona kwamba Singida walikuwa kwenye ubora, nafasi kama ile angepata mchezaji wa Singida bado isingekuwa hatari pia kwa Simba, so unaelewa? Lakini alishaona namna ambavyo anatakiwa kubadilisha mpira katika mazingira rahisi, na kitu ambacho kifaa kibadilisha direction ya mpira ni namna ambavyo aliupokea na kuangalia namna gani aweze kushuti.
Ni kweli kwamba Miraji Athuman hakuwahi kufunga bao bora msimu huu katika mabao yake manne aliyofunga kama hivi?
Ni kweli.
Tumekubaliana katika hilo. Naanza na kwako katika hili ambalo tunakuja kulizungumza hivi sasa. Msimu huu Simba mabao 12 ambayo amefunga, 11 yanafungwa na watu wawili. Ni jambo zuri au baya kwa Simba?
Kupima kwamba ni jambo zuri au baya, lakini unachotakiwa kuangalia performance ya wachezaji wengine kwanza ikoje. Ukiangalia wachezaji ambao wamefunga wote wanacheza nafasi ya ushambuliaji kwanza, na ndio wachezaji ambao wanapata nafasi ya kucheza mara kwa mara. Wachezaji wengine ambao wanacheza katika nafasi ya ushambuliaji John Bocco na Wilker da Silva ambao hawachezi kwa sababu ya majeruhi, lakini inawezekana hao ambao wanafunga ni kutokana na mchango mkubwa ambao wanapewa na wachezaji ambao wanacheza wanasupport nyuma yao. Umeona? Lese unaona kama jana unaona mtu kama Mzamiru Yassin anacheza katika nafasi ya kiungo, anamuasisti Miraji Athumani. Kwa hiyo binafsi sitaki kuamini kwamba labda kuna tatizo kwa sababu wanafunga wachezaji wawili tu, sababu hiyo ndo kazi yao ndani ya uwanja kufunga. Kwa hiyo wanapofunga maana yake wanaifanyia vizuri kazi ya wachezaji wengine ambao wanaifanya ndani ya uwanja. Lakini ni jambo zuri, lakini pia tupime pale Simba ambapo inapokuwa imekamilika full, kwa sababu kazi ya mshambuliaji ni kufunga. Washambuliaji wawili ambao wanacheza ndani ya Simba wanascore, washambuliaji wengine wawili bado wapo kwenye majeruhi. Kama wachezaji ambao walikuwa katika majeruhi wangekuwa wapo wanacheza na wanashindwa kufanya hiyo kazi ambayo wanaifanya Meddie Kagere pamoja na Miraji Athumani, tunaweza tukajaji kwamba hiki ambacho kinaikuta Simba ni tatizo, kwa sababu hawa hata wakipewa nafasi wanashindwa kuonesha. Kwa hiyo ikitokea hawa wakiumia,
Ajibu yupo lakini. Ajibu.
Lakini angalia majukumu ambayo anapewa Ajibu ndani ya uwanja ni tofauti na majukumu ambayo anapewa Miraji Athumani pamoja na Meddie Kagere. Ajibu katika mchezo dhidi ya Bandari ambao ulikuwa ni wa kirafiki, mwanzoni alicheza nyuma ya mshambuliaji. Tukaona jinsi alivyo hakuweza kupata bao, lakini alivyosimama kama mshambuliaji wa mwisho aliweza kuscore.
Kwa hiyo kwa kipimo hicho ni kwamba ni majukumu
Unashauri ajibu ili afanye hicho, asogezwe zaidi na goli kama alifanya dhidi ya Bandari.
Sasa kusogezwa ni mwalimu, sasa ni hesabu zake mwalimu.
Kwamba kama atasogezwa atakuwa na hiyo athari.
Tayari ameshaonesha katika mchezo dhidi ya Bandari, alipangwa katika hiyo, alisogezwa katika nafasi Kwa hiyo huwezi ukamjaji mchezaji ambaye hachezi katika nafasi husika.
mmoja unatosha. Okay, turudi, tumezungumza sana Simba, turudi kwa Singida United. Chini ya benchi jipya la ufundi, chini ya Ramadhani Nswanzurimo, wafanye nini ili watoke huku waliko na hatimaye wakae kwenye mstari salama?
Singida bwana, inasikitisha sana.
Sasa ili sikusikitishe, wafanye nini?
Yaani ni swali gumu, lakini kwanza ina matatizo mengi nje ya uwanja. Kabla matatizo hayo ya nje ya uwanja, ya ndani ya uwanja hawajaweza kuyatibia, huku nje ya uwanja wanatakiwa wayatibu matatizo yao hata kwa asilimia hata 60, kwa sababu unapokuwa na matatizo nje ya uwanja, hata ndani ya uwanja kuna kwa hamna ambacho unaweza kukifanya, kwa sababu wiki iliyopita tumesikia ziko taarifa kwamba vitu vyao huku vinataka viwekwe, Vikapigwe mnada.
Pigwa mnada.
Timu yenyewe ukikutana na wachezaji mitaani wanalalamika. Yani Singida kikweli na shida nyingi, na mimi nadhani mafanikio yao makubwa msimu huu ni kubaki ligi kuu.
Wanashakuwa na mafanikio makubwa zaidi ya hayo.
No, waliwahi
Kucheza fainali ya kombe la shirikisho.
Walicheza fainali.
Tunazungumzia ligi.
No,
No,
Yani Yeah, generally, yani kwa msimu, yani kwa msimu mzima.
ligi ni sehemu ya ligi.
Msimu unajumuisha mashindano tofauti tofauti. Kwa msimu huu ili wakae vizuri, pengine uwasaidie Charles, wafanyeje?
Mimi binafsi kwanza Singida mimi naamini ambacho kinawaangusha, ukiondoa matatizo nje ya uwanja, kikosi chao bado kina kundi kubwa la wachezaji ambao ni wachanga. Wachezaji ambao ushindani wa ligi bado hawajaona nili.
Wanakaa pamoja na Mbeya City, Mbao.
Sababu ni wachezaji ambao unazungumzia Singida ambao wachezaji wao wengi waliitishwa kwa mtindo wa usajili wa majaribio. Kwa Yani kila mtu kila kitu anajilipia, anakusanya wachezaji 200 sehemu moja, mwalimu anapiki, huyu anajua, Kwa hiyo Unapocheza katika ligi kama hiyo, yani unapokutana na timu ambazo tayari wachezaji wameshakomaa na wana uzoefu.
Tena kila kitu ajilipie. Halo, jamani, mpira wa Tanzania huu. Mchezaji huyu akapambana na Kagere.
Wachezaji ambao ni vijana, kwanza ni vijana, hawana uzoefu wa ligi, automatically katika mechi ya mwanzoni lazima utastruggle. Kwa hiyo kwa namna ambavyo mwalimu Ramadhani Nswanzurimo ameanza katika hizi mechi yake ya kwanza ambayo dhidi ya Simba, kwanza mimi nampongeza kwa sababu unapocheza na timu kama Simba ambayo ni Simba dume, Simba ambayo vigogo, timu ambazo tayari zina experience zimeishindwa na inakufunga bao moja na inaweza kumaintain pressure yao. Namuona mwalimu Ramadhani Nswanzurimo anaelekea pazuri, na hata ile uzoefu ambao wanaanza kupata taratibu unaweza ukawa na faida kwao, japo ukiacha mambo matatizo nje ya uwanja, sababu tunafahamu kwamba katika ligi ya Tanzania tunaweza tukaona Singida, lakini kuna timu nyingi, kundi kubwa la timu ambalo lina matatizo nje ya uwanja na bado tunaziona zinajitahidi ndani ya uwanja.
Okay, ukiacha na mchezo huo ambao ulipigwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale Arusha kwa Simba kushinda 1-0 dhidi ya Singida United, mchezo mwingine ulikuwa pale Mabatini ambapo wana lambalamba matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC walikubali kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa wapiga kwata wa Ruvu Shooting. Na Azam, benchi jipya la ufundi linaanza kwa matokeo mabaya ugenini dhidi ya Ruvu Shooting. Shida iko wapi?
Mimi kitu ambacho nafikiri Alistika Siaoba alipoiacha hii timu 2017 18, ndio mahala ambapo pia anatakiwa kuanzia hapa, sio kwa sababu asilimia 70 ya wachezaji ambao aliwaacha amewakuta ni wachezaji wachache ambao hajawakuta, sio? Lakini kimsingi ni mwalimu ambaye anaonekana yuko vizuri, wampe muda. Ni timu ambayo ilikuwa ina consistency ya matokeo mechi tatu zilizopita chini ya mwalimu mwingine, huyu ni mwalimu mwingine. Na mimi nalifaa mahala ambapo Azam walikwama kwa huyu mwalimu, sio? Mechi ya mwisho nakumbuka ilikuwa anacheza na nani wale Njombe Mji, ambapo aliondoka juu kwa juu.
Yeah.
Wakasema kwamba anaenda kusoma.
Na yeye mwenyewe alikiri kwamba alienda kusoma.
Akaenda zake Oman, ambapo alienda Oman akufanya vizuri na mwisho wa siku labda connections zao kuwa nzuri wamemrejesha. Azam inaonekana kuwa na baadhi ya mabadiliko, lakini siamini kwenye mafanikio ya Azam kwenye msimu huu chini ya mwalimu Aristiko Siaoba, sio? Kwa sababu gani siamini? Ni falsafa za huyu mwalimu zinahitaji muda sana ili wachezaji waweze kumuelewa. Na hata ukiangalia mazingira haya kama sito kumbukumbu zangu hazijakaa vizuri utanikumbusha Ngoda.
Mechi dhidi ya Ruvu Shooting ndio mechi ambayo ilimfanya mwalimu Alestiko alipata adhabu, nakumbuka.
Yeah.
Faini ya 500,000, kufungiwa mechi 3, nakumbuka. Ni hawa hawa. Na leo tena na jana wamempiga. Manake Azam anapotakiwa kuelekea kitu ambacho mimi ugomvi wangu upo na Azam ni kuwa na aina ya wachezaji ambao hawana ushindani kwenye kufunga magoli. Na ili uwe bingwa unahitaji kufunga idadi kubwa ya magoli. Umeelewa? Ukiangalia Selemani Ndikumana ni mchezaji ambaye anaonekana kama hayuko fit 100%. Ukimwangalia Obrey Chirwa ni mchezaji ambaye anapambana, lakini huwezi kusema akafunga idadi ya magoli zaidi ya 20. Ukimwangalia Donald Ngoma ni mchezaji ambaye ni mchezaji mzuri na safari ameanza kuonekana kwamba anafunga, lakini angalia idadi ambayo wameacha kina Meddie Kagere na kina Miraji Athmani na wengine, umeelewa? Ukiangalia kina nani, kina Maundi, kina Chilunda, unaona ni ile line ya wafungaji bado haitoi taswira ya Azam kuwa bingwa, ila inatoa taswira ya Azam kuwa mshindani wa madaraja haya. Huwezi kuwa title contenders unafungwa na Ruvu Shooting. Yani ni kitu ambacho sio rahisi kufikirika, sio? Kwa hiyo timu za chini kabisa, kwa sababu ukiangalia facility ambazo wanazo Azam, kufungwa na Ruvu Shooting ni matusi ujue kwenye management. Unaelewa?
Tunakubaliana kwamba hizo facilities hazichezi kwa sababu
facility ndio zinakufanya Mgoda kuwa bora. Yaani moja kati ya vitu ambavyo vinakufanya kuwa bora ni aina ya mazingira.
Msimu uliopita Rashid, msimu uliopita
Yanga ni title contender au sio title contender?
Yanga ni title contender kwa sababu ya aina ya mazingira. Ya aina mazingira.
Kafungwa na Ruvu Shooting tena mechi ya kwanza.
Unajua nataka kukuambia kitu kimoja. Unajua kwa nini Yanga anakuwa title contenders? Kama let's say ni next, yani ule msimu uliopita ule. Msimu uliopita Yanga alideserve kushika hata nafasi ya 10. Lakini kwa sababu ligi yetu sisi haina ubora wa kiasi hicho na Yanga wana maeneo ambayo wanaweza wakacheza wakapata matokeo, ndio maana unaiona Yanga anamaliza nafasi ya pili. Lakini kimsingi Yanga hawakudeserve kumaliza nafasi waliomaliza. Ndio the same hivyo ambacho unakiona Yanga msimu huu.
Sawa.
Yanga kufungwa na Pyramid na kufungwa na Ruvu Shooting. Ni sawa sawa kwa sababu
tumeelewa mtazamo wako Rashid. Tuje katika bao ambalo Azam amefungwa Charles. Kuna mtu yeyote ambaye anastahili kushushiwa mzigo wa lawama kwa goli ambalo Azam FC walifungwa dhidi ya Ruvu Shooting katika mchezo huu?
Ukiangalia
mpira wa kurusha ambao ulionekana kama vile hauna madhara, watu walitimiza majukumu wakakaba, lakini baadaye mfungaji ajikuta katika eneo linaonekana kama gumu, lakini kadribo mpira wa kwanza kapiga.
Mchezaji ambaye alifunga aliangalia umbali kati yake na Frank Domayo. Domayo anakuja kushtuka kwamba mchezaji ana madhara tayari, mchezaji ameshakuwa katika maamuzi ya kupiga, lakini kabla ya hapo mpira pembeni, ukiangalia namba ya wachezaji wa Azam pamoja na namba ya wachezaji wa Ruvu Shooting, namba ya wachezaji wa Ruvu Shooting ilikuwa ni ndogo kuliko na
lakini Charles, kama kuna deflection pale,
yani ondoa swala la deflection. Yaani usizungumzie deflection isingekuja kama asingepiga, maana deflection isingekuwepo.
kama
Kwa hiyo ni udhaifu wa Azam katika swala la ukabaji au marking. Tumeona katika mchezo dhidi ya Simba uliopita mchezaji Kagere anafunga akiwa mbele ya mabeki watatu wa Azam, na leo tena tunaona, jaribu kuangalia idadi ya wachezaji wa Azam na angalia mpigaji alipo Frank Domayo ambaye ndo alitakiwa maki yule mchezaji hakuwepo katika eneo lake sahihi, na huyo ni mchezaji ambaye anacheza katika nafasi ya kiungo wa ulinzi.
Kwa kuongezea tu Ngoda.
Ngoja Mkenge utaongezea.
Lakini kwa kuongezea ni kwamba
yani nimemkataza Mkenge kuongezea, Chazo nataka
ni mechi ya tatu mfululizo Azam anapoteza ugenini dhidi ya
Sawa, sawa.
Kuna tofauti kati ya mimi na Mkenge.
Mnatofautiana vitambi. Katika mchezo mwingine ambao umechezwa kwenye VPL, Mbeya City wamekuja kuamka usingizi mzito, lakini kitanda ambacho wameamkia ni katika uwanja wa CCM Kirumba, wakiifunga Mbao Football Club mabao 2-1. Hatimaye Juma Mwambusi anapata ushindi wa kwanza wa VPL. Ongezea hapo Mkenge.
Yeah. Walianza na sare 4 katika mechi zao 4 za kwanza walipata sare. Mechi ya tano wakutana na Dhahama ya Kagera Sugar kufunga mabao 4.
Walikutana na Biashara kwanza.
Biashara walifungwa na Biashara, alafu tena wakaja kufungwa na Kagera Sugar. Leo unaona wako Kirumba wamepata ushindi, lakini haukuwa ushindi wa lele mama, ni ushindi wa machozi, jasho na damu, kwamba walipambana na Mwambusi mwenyewe ana kazi ya kufanya, kwa sababu unaiona timu kama Mbeya City uioni, lakini mchezaji Peter Mapunda unamuona, kwa sababu timu ilikuwa ina struggle, ilikuwa na pointi 4.
Ushindi wa leo unawafanya na kuwa na point 7, lakini mfunga nani Peter Mapunda Ana mabao 4.
anafikisha mabao 4.
Kwa hiyo unakuta timu huioni, lakini Peter Mapunda unamuona.
Angalia Ngoda, nilichotaka kusema, huu ni ushindi ambao Mbeya City anapata. Angalia goli namna ambalo linafungwa. Set pieces ni individual brilliance. Hakuna mwalimu yoyote ambaye anamfundisha mtu kukevu mpira, sijui kupiga free kick. Yaani hizi ni skills za mtu mmoja mmoja. Umeelewa? Lakini katika mazingira ambayo waliyatengeneza, wanasawazishiwa goli katika dakika ya 80 and plus, sio? Wanapewa mbao, wanapata penalty. Umeelewa? Wanakosa katika mazingira ya 80 plus. Unaelewa? Wanakuja wao, wanakuja kuturn kwenye game kwa kutumia uzoefu au skills ya mtu mmoja, si ndio? Inawapa matokeo. Hii inaonyesha kwamba Mwambusi ana kazi ya ziada. Mwambusi ame drop point nyumbani, amecheza na Biashara. Can you imagine?
Kapoteza pointi 6 nyumbani Sokoine.
Hajapata matokeo. Kagera kaenda kupata matokeo.
Katika michezo miwili ya mwisho.
Unaona mwalimu ana struggle. Kwa nini ana struggle Mwambusi? Aina ya wachezaji wa Mbeya City ni vijana wadogo ambao wanahitaji kuanza kukomaa kidogo kidogo kufikia mahitaji ambayo Mwambusi kwa uzoefu wake anatakiwa kuwalisha. Kwa hiyo ni lazima kuna vitu viwili wavielewe watu wa Mbeya kwamba aina ya timu ambayo mwalimu anaifundisha bado haijafikia matarajio ya washabiki wa Mbeya kuweza kuona wanakusanya alama nyingi, sio? Kwa hiyo wanahitaji kukua katika mazingira ambayo bahati nzuri Mwambusi kwa historia yake katika mkoa wa Mbeya vijana wengi wanapenda kufundishwa na mwalimu Mwambusi. Kwa hiyo inawezekana wakawa wanajifunza taratibu. Kinachotokea ni kuzidiwa tu kwa mbinu na kuamua maeneo, na ndio maana hata goli ambao wamelipata wao unaona kabisa sio build up ya timu, ni mpira uliokufa, ni akili ya mchezaji mmoja ambaye kafanya maamuzi ambayo imepeka alama. Nafikiri hata ukimuuliza Mwambusi anaweza akasifia uwezo mkubwa wa mchezaji aliyeamua matokeo kuliko mbinu ambazo aliwapa wachezaji kutumia mchezo wa dhidi mbao.
Okay, Mimi ni washukuru sana Abdullah Mkeyenge, Rashid Khamis pamoja na Charles Abel kwa sehemu hii ya nusu saa hizi mbili ambazo tumezitumia ipasavyo kwa ajili ya kuangalia kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa Yanga dhidi ya Pyramids, lakini pia michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Tumekuwa na wakati mzuri sana ambao sina shaka kama mimi na wewe tumeenjoy, basi yeyote yule ambaye alikuwa akiangalia naye pia ama anayetazama bila shaka atakuwa ameenjoy kwa hiki ambacho tumekifanya. Mimi niwashukuru na cha kuwapa sina
Unacho
wakati mwingine. Mtazamaji, tunakwenda katika mapumziko mafupi. Tukirejea hapa tutakwenda kutazama kuhusiana na kombe la Carabao pale nchini England katika michezo ambayo inakwenda kupigwa katikati mwa juma hili. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, salia ulipo. Hii ni dakika 90 tukiwa tunaingia katika nusu saa ya mwisho, na hapa ni mahsusi kabisa leo hii kwa ajili ya kwenda kuangalia kombe la Carabao pale nchini England katika michezo ambayo inakwenda kuchezwa katikati mwa juma hili, michezo ya nguvu kabisa na michezo mizito itakayofanya watu kuitazama kwa macho ya kipekee. Liverpool dhidi ya Arsenal, lakini Manchester United dhidi ya Chelsea. Usisahau kwamba Manchester City nao pia watakuwa dimbani kama ilivyokuwa kwa Everton. Lakini sasa naungana na Jesse Mukami pamoja na Ali Kamwe. Hapa napata vitu viwili. Kwanza napata rangi nyeusi nyingine na nyeupe, lakini pia napata vimo tofauti kwa maana ya mrefu na mfupi. Ni tofauti mbili ambazo mimi kwa haraka haraka.
Ukisema bwana rangi nyeusi na nyeupe nyingine, wale waliotoka mweupe nani bwana?
Yani nyeusi nyingine kwa maana ya baada ya mimi. Yani mimi ni mweusi, kwa hiyo mweusi mwingine ni Jesse.
Nilijua anifananisha na wale waliotoka hapa.
Kwa hiyo maana hakuna mtu ambaye
Hamna mweupe wale watatu.
Hii sio kama mwamba ngoma kutia kwake.
Hapana, hapana.
Sawa bwana. Tuanze kwa kuiangalia michezo ya Carabao Cup kwa raundi ya 16 bora ambayo inakwenda kuchezwa katikati mwa juma hili kwa maana ya Jumanne na Jumatano, yani Oktoba 29 na Oktoba 30. Michezo inayochezwa ni 8, lakini michezo ambayo ina mvuto wa kipekee ni hii ambayo tumetoka kuitaja hapa Ali. Tunajua kwamba kuna Giants wanne wanakwenda kutengeneza mechi mbili. Liverpool Anfield dhidi ya Arsenal.
Kwako wewe huu ni mchezo wa namna gani, Ali?
Moja ya mechi kubwa sana ukiondoa game ya Man United na Chelsea, Liverpool na Arsenal ni miongoni mwa game kubwa ambayo mashabiki naamini wa Liverpool wanajua wana hamu ya kushinda kombe la ndani, kwa hiyo hamu yao wataipelekea kwenye hiyo mechi, na bahati nzuri inafanyika Anfield. Mashabiki wa Arsenal wamekuwa timu yao wanaiona haina consistency nzuri. Sehemu pekee ya kufukia kutengeneza hiyo vibe ya team ni katika mechi kubwa kama hizi. Kwa hiyo ni mechi ambayo makocha wote wawili wanakwenda wakiwa na uhitaji wa kwenda kuangalia ambacho tumekifanya kwenye michezo ya ligi kuu ya wiki iliyomalizika. Na so far unaona Liverpool ana advantage kubwa kulingana na matokeo anakwenda nayo, anapata matokeo mazuri. Arsenal mchezo wa mwisho wa ligi ya kufanya vizuri.
Shughuli ambayo amefanya dhidi ya Spurs ya kutokea nyuma na kwenda kushinda 2-1.
Kutokea nyuma, yes.
Hii bila shaka inamfanya kocha Unai Emery aanze kwanza kukunja mikono na kufikiria kwamba hawa watu na waingiaje. Kama maanake unajua Liverpool wamekwisha shinda katika namna zote. Wameshinda wakitangulia kwa maana ya kutangulia na kuja kupata ushindi, lakini wameshinda pia wakitokea nyuma kwa maana wana hizo experience za kupata ushindi wakiwa wamefungwa kwanza na wakiwa wanaanza wao kushinda. Hii lazima itengeneze headache kwa Unai.
Kabisa kabisa, lazima iwe unajua unapokwenda kucheza na Liverpool unacheza na vitu vingi. Unacheza kwanza na Jurgen Klopp kwa maana ya mbinu zake, unacheza na wachezaji bora ambao tunaona, unajua ukienda katika ile unawania Ballon d'Or wachezaji karibia 6 wa Liverpool wanaingia pale. Kwa hiyo inakuonyesha unakwenda kukutana na quality za namna gani pia unapokwenda Anfield. Kwa hiyo kwa Unai akiangalia hali ya kikosi chake ambacho anacho sasa hivi, tumeona mechi ya weekend ya ligi kumetokea sintofahamu baina ya kocha na nahodha wa timu baada anatolewa Granit Xhaka. Kwa hiyo inakuonyesha hapana utulivu mzuri wa klabu. Ndio maana nakwambia Arsenal wanajua wanayowapitia na sehemu nzuri ambako mashabiki au kocha benchi la ufundi na kwenda kutengeneza utulivu ni katika big match kama hii, kwenda kupambana kupata matokeo. Wanajua kabisa League Cup Liverpool wanakwenda kufanya rotation ya kikosi chao. Kwa hiyo unaenda kutumia advantage kwa maana ya kuingia mkiwa vizuri, unaweza kupata matokeo. Kwa hiyo ni game nzuri ambayo mashabiki wa Arsenal naamini licha ya kufanya vibaya katika ligi, hii ni mechi ambayo wanakwenda kuitazamia wakiamini timu yao inaweza kufukia Anfield.
Watu wengi wamekuwa wakimlalamikia Unai Emery kwamba amekuwa akikifanya kikosi cha Arsenal kama vile cha kujaribu jaribu. Mara nyingine anakuja anaweka kina Saka wale wakina Willock. Watu wanasema timu ina watu wa kupambana, watu ambao wamesajiliwa na kila mtu ukimwambia kwamba pale mbele ya Arsenal aanze nani, watakwambia bwana anza na Nicolas Pepe, sawa bwana anza na Pierre-Emerick Aubameyang. Yani tunakwenda kwa ajili ya kutafuta matokeo, lakini yeye amekuwa akifanya hizo gambling zake ambazo mara nyingine zimekuwa zikimgharimu. Mchezo wa ligi dhidi ya Spurs yeye ameanza full mkoba kwa maana ya wale watu ambao walitaka pale mbele wawepo walianza, lakini kwa maana ya mchezo uliopita dhidi ya Crystal Palace, sorry, yeah, Crystal Palace, na wakatangulia kupata mabao mawili, still no win.
Na unajua the problem kubwa ya Unai Emery na Arsenal, it seems kana kwamba hii capacity ya kuweza kucheza sehemu ya mchezo vizuri ndani ya dakika 90, kucheza nusu saa wanayo dhidi ya mtu yoyote. Shida ni ile kuweza ku maintain performance for 90 minutes. Unakuta huwa wanaweza kukushambulia ukaona Arsenal wako very compact, baadaye hasa kuelekea mwishoni mwa mchezo unaanza kuona midfield ile inakuwa stretch, kana kwamba wale wingers hawarudi chini kuwasaidia viungo. Ndio mara nyingi inatokea hivyo, ghafla unaweza kushangaa ukiwa mtazamaji neutral unakuja kuenjoy mchezo kwa sababu unajua lazima mchezo utakuwa entertaining, utaruhusu chances kwa timu pinzani, na more often than not sasa unakuta wao hawamanage kupiga hizo counter attacks kipindi ambacho timu hiyo mpinzani inaamua kuja kutafuta goli. That's the thing. Pili, wameanzisha hiyo wanasema kikosi unasemaje, first starting lineup, kila mtu anacho kichwani. Again, kuna vitu kwamba anzisha watu wazuri, system isipokuwa sahihi things happen. Lakini kama alivyosema sasa hapa Ali, unamwona pressure imekuja kuwa kubwa sana juu ya Unai Emery. Watu wanaanza kujiuliza, je, ni improvement kweli juu ya Wenger? Unaanza kuona kimatokeo sio kiwango hicho in terms of matokeo, lakini utaweza kusema at least what he does anafanya vizuri kuliko wakina Wenger, ni at least hiyo ambayo unasema inaweza kuchukuliwa kama issue ya kumlalamikia, lakini ni advantage pia kwamba at least anaweza akatafuta solutions. Sawa, atajaribu, atabadilika, hayupo tayari, hana uoga wa kuthubutu kujaribu something different. Saka Unamwona kabisa ni mchezaji ambao atakuja kuwa very good player.
Prospect.
Mzuri sana. Huyo Martinelli akiingia unamwona at least ana ile energy, enthusiasm. Unajua ukiwa kijana unakuwa unahuogopi, unajaribu whether ni ku take on individuals, ya una uthubutu ule ambao you want that sometimes kwenye mechi ambazo ukicheza unavyokutana kama timu kama Liverpool.
Una uthubutu.
Wale wa Kongo sometimes unaweza ukakutana uko traumatized. Yaani ulikutana na Liverpool ukakutana ulifungwa maybe goli nyingi. Ukikutana nao unakuwa muoga. Kijana kidogo sababu anajua anabidi kwanza amuonyeshe mwalimu anastahili more minutes, inatoa fursa, unamwona more likely kwamba atajaribu something na so huenda kitu kika pay off kuliko yule ambaye atakuwa ni muoga anasema nipeleke tu pasi, wanasema pasi salama, safe passes, square passes, alafu unakuta mnakosa penetration. Kwa for this cup sasa kucheza na Liverpool, that kwamba unamwona kama Unai Emery anathubutu na anafanya hivyo kwenye Europa League, na hapo unaona kwamba itamlazimu kwa kiwango fulani. Xhaka umesema lazima akalishwe benchi. Unahisi hivyo kwa sababu baada kumnoa, Yeah, exactly.
kikao cha kumvua unahodha kabisa.
Anajadiliwa.
Yeah, kwa sababu aliwajibu vibaya mashabiki. Alafu kwanza yeye kupewa nahodha it was something ambayo ilileta utata. Kaja akafanya vile kwa sababu ya kutolewa. Kwa hiyo it's not good. Unahisi mtu mwingine atachezeshwa pale. Wakina either wakina Willock, Torreira. Sasa advantage ya Willock na Torreira at least wana nini, mobility. Xhaka analalamikiwa kwamba Xhaka bwana ni mzito, basi watapangiwa watu ambao wanaweza
anataka ili idondoke tu apige miwa hivi.
Apige he, watapewa watu ambao wanakimbia moja. Then ndo nasema the Martinelli. Kwa hiyo unahisi Arsenal itakuwa ni Arsenal kidogo ina uthubutu. Issue tu ambao unaweza ukawaza ni kwamba hatujui sasa. Mechi ya kwanza waliocheza na Liverpool kwenye ligi, Unai Emery aliamua kupaki basi, akajaribu kitu tofauti. Kama Arsenal zote tunafungukaga na Liverpool. This time Tukabe tena tuwache kabisa, wenyewe mnaenda kwenye wing mnawataka kuwapa kina Alexander Arnold na Robertson wanapiga cross.
Tukabe. Wao wamejaa ndani.
Pigeni majalo yenu yote mtakayo.
Sisi tutadefend hizo cross ambazo mnapiga.
Hizo cross. Wakafanya vizuri, lakini eventually wakakubali kwenye kona. Sasa issue ni kwamba kwenye hii game atakuja na Approach ipi?
Approach gani?
That's the interesting part kwamba okay, na uko kwenye pressure, ukifanya vibaya kelele zimeshaanza kwenda ufukuzwe, ufukuzwe, ufukuzwe. Atafanya nini? Knowing kwamba Salah hachezi, ana injury na nani Van Dijk. Kwa pia itakuwa ni kwa tumuone pia Klopp kama wakina Shaqiri watapata chances, wakina Origi wakipata hizo chances inakuwaje? Je, wakina Firmino wasipocheza, can Liverpool function proper? Hata kama Arsenal unasema ni hajashinda dhidi ya mechi 9 kwa Liverpool, can it work?
Sawa.
Tutapata majibu kwenye mechi ya kesho kutwa.
Bado mashabiki wa Arsenal wataendelea kutoa machozi kumlilia Mesut Ozil hata katika mchezo huu wa kombe la ligi.
Unajua issue ya Ozil bwana, ambacho alinifurahisha kwanza Unai, baada ya kuona pressure ni kubwa sana, akasema maamuzi ya kumweka nje Ozil yapo kwa viongozi, yani si yangu peke yangu, Yani mambo ambayo yameamuliwa kutoka juu kwamba bwana, kama unahisi hili jambo ni tatizo, basi wewe kuwa safe tu, mweke nje.
Mpango yeye na bodi.
Na kitu ambacho unasema Ozil ana play na mind za mashabiki. Amekuwa pia naye ni mtumiaji mzuri sana wa mitandao ya kijamii. Amekuwa akiact namna ambavyo anakuwa na trick ambazo zinaleta mashabiki ile unasema mawazo kwamba kocha anatakiwa ampe nafasi Ozil.
Kwa hiyo wanasema ana seek for public sympathy.
Kocha Ozil, yes.
Yani anajaribu kutia huruma huku.
Yes, kabisa. Yes, baada ya Unai kutoa hiyo kauli, yeye alikwenda kuandika "You make me laugh." Unakumbuka Twitter yake? Yani alikwenda kusend message ambayo iko njia panda, lakini kwa sababu kuna situation mashabiki wanamshutumu kocha.
Na ilikuwa hashtag hiyo kwenye nani?
Yes, na kocha Yes, kwa sababu kocha anasema mimi jambo hili kutoka juu.
You make me laugh, you make me laugh.
Kwa hiyo Ozil imekuwa shida kubwa na ya msingi kwa Arsenal pengine kuliko hata performance ya timu. Yaani mashabiki wanafikiria zaidi kuhusu Mesut Ozil kuliko kile ambacho Unai anakiingiza kwenye timu. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mechi ambayo sitatamani kuona Ozil akipewa nafasi kwa sababu hizi ndo kind of game ambazo wachezaji wakubwa ambao wana kitu cha kutaka kuprove kwa kocha na kuprove kwa board pia, ndio game hizi ambazo natakiwa apate. Kwa hiyo nina shauku na nina hamu ya kuona Ozil akipewa nafasi, lakini japo naona Unai anaweza kuendelea kuamini aina yake vijana ambao wanao. Tuliona katika mchezo wa Europa ambao anatumia kina Willock hawa akawapanga, kina Martinelli, ni watu ambao si wabaya sana, lakini si wazuri pia kwa maana ya kuwatumia kwenye mechi za ushindani. Kwa nazungumza na James Jesse muda fulani nikamwambia tunategemea rotation ya vikosi vyote viwili. Lakini rotation ya Liverpool hata kama ikibadilishwa hao kina Origi wakija, kina Shaqiri, bado ni quality ambayo inawazidi hawa ambao wako Arsenal.
Unakiamini zaidi kikosi kuliko
Kwa hiyo ni mechi ambayo ni ngumu.
Yeah, kwa hiyo siku ambayo Liverpool wanasema leo tunapumzika, hatuli pilau, wanakula ndizi nyama.
Wanakula ndizi nyama.
Bado ni chakula kizuri. Sawa, wakati mashabiki wengi wa Liverpool wakitamani pamoja na Ali, sisemi kwamba ni mshabiki wa Arsenal, mashabiki wa Arsenal wanatamani Mesut Ozil apewe nafasi, lakini wengi wanatamani pia kuona United wanawaingiaje ama wanaikabili vipi Chelsea kwa mara nyingine tena, lakini katika mashindano tofauti, hii ikiwa ni kwenye kombe la Carabao. Wewe Jesse Mukami, kwa mchezo huu unahisi kile ambacho kilitokea katika mchezo wa kwanza wa ligi kwa United mbele ya Chelsea kuna asilimia ngapi ya kuweza kukitokea tena? Watu wakisema kwamba sasa Frank Lampard, Super Frank tayari, yani kwamba kitu kimeshakaa kwenye reli.
Kufungwa goli 4, kama ukisema nijibu swali lako technically kwamba unasema kufungwa goli 4, naona ni chini ya asilimia 2 uwezekano Chini ya asilimia 2.
Ni chini ya asilimia 2.
Kufungwa goli 4 ni chini ya asilimia 2.
But
kufungwa mchezo hiyo unaona kabisa ni inawezekana, na hasa for two reasons, lakini nadhani kwamba Chelsea sawa wanashinda, wanacheza good football sasa hivi, unaona attack yao, kitu ambacho kwa kilichowakosesha kwenye mechi ya kwanza, wanafunga kweli. The problem ni nini? Ni kwamba Man United, that one major thing, imetengenezwa kucheza dhidi ya timu zinazoshambulia. Hii yani Rashford, Martial, Daniel James, nani McTominay, wote ni wachezaji ambao ni wanasema wamebarikiwa na athleticism kwamba wanaweza wakapanda shuka afu kufanya kwa kasi. Chelsea on the other hand, midfield Jorginho, Kovacic, then chukua wale wakina Zouma na mwenzake Tomori. Several times unakuta Chelsea ikianza kushambulia, baada ya kama 20-30 minutes hivi unaanza kushangaa kuna wanaachiana wenyewe, sio kwamba tu wanatengwa, ni kwamba midfield na nini wale na defense wanaacha nafasi, kitu ambacho hadi Mourinho akaongea. Unaona sometimes Chelsea inatengeneza kama timu mbili, watu sita wa juu watu wanne wa chini, ambao haitakiwi.
na watu watano,
Wanasema haijalishi unacheza mfumo wa namna yoyote, whether unachezea kama unataka kukabia juu ukabie chini, mnahitaji mistari ile iwe pamoja. Man United sasa ndio timu ambayo ina capitalize on that. Ndio maana hata Man United ilicheza vizuri dhidi ya Liverpool. Umeona, kwa sababu timu ambayo inakuja, Daniel James kimbia nyuma ya nani huyu Robertson huko, kimbiza mpaka wanapata goli on the counter attack. Against Chelsea mechi goli zote nne ni kwenye counter. The difference ninachosema interesting part ni kwamba Chelsea sasa hivi hawatakosa chances kama walivyokosa kwenye goli 4-0, kwa sababu first half ile ulikuwa unahisi Chelsea wangeweza kupata magoli, na Chelsea wanatengeneza chances sana, na sasa hivi wafungaji ni wengi. Juzi Pulisic amefunga hizo hat-trick. Tammy Abraham, mara Batshuayi kafunga dhidi ya Ajax. Kwa hajaanza juzi dhidi ya nani hawa waliocheza nao Burnley, lakini unaona Batshuayi can come in, yuko kwenye form nzuri ya kufunga. Hudson Odoi akisema hata kama haanzishwi, hajaanzishwa juzi, akija kucheza ni mtu ambaye ametoa toa assist hizi mechi za karibuni. Kwa attack wise unaona kabisa, ndio maana nasema kufungwa ile goli 4 afu bila goli lolote, unaona kabisa ni ngumu. Unahisi most probably the game sasa, unaona Man United most probably itapata goli. Umeona, kwa sababu they knew they are wako vizuri sana kwenye counter attack, kusema wasipate hata chance moja mbili with those guys, unahisi they'll get at least a goal. Kwa unahisi ni mechi ambayo itakuwa ina magoli, whether nani atafunga magoli mengi zaidi ya mwenzake, hilo ndo tutasubiri.
Mpira wa Chelsea unasalia kuwa ni wa kushambulia, na Jesse anasema kwamba United imetengenezwa kucheza ama kushinda dhidi ya timu ambazo zinashangilia. Chelsea wanakuwaje salama ikiwa hii ndio falsafa yao? Na Super Frank yeye mwenyewe tumeshaona kwamba mpira wake ni wa attack, attack, attack. Wanakuwaje salama dhidi ya United hii ambayo imetengenezwa dhidi ya timu ambazo zinashambulia?
Katika vitu ambavyo ni rahisi mashabiki wa Man United kukujibu ni kuambiwa ni aina gani ya mechi mnapenda kucheza. Wanapenda kucheza big match pengine kuliko timu za madaraja ya chini.
Walishangaa kupata ushindi dhidi ya Norwich.
Nataka nikupeleke, yani unajua ukiangalia Chelsea na Man United zina mwenendo tofauti, lakini mentality ambayo ipo kwenye timu inakaribia kama kufanana. Wote wana meneja vijana ambao wanakuja kwenye timu.
Wote ni former players.
Yes, hawana consistency nzuri kwenye vikosi vyao. Na hata hii game wakati inapangwa ratiba, inatoka ratiba, alikuwa ametoka kumaliza mechi Frank ya Carabao, akasema ambao wamepangiwa tena na Man United. Swala la kwanza ambalo aliuliza, hii mechi inapigwa wapi? Old Trafford au inapigwa Stamford Bridge? Alivyoambiwa Stamford Bridge akasema okay. Naweza sasa nikazungumza. Inakuonyesha kwamba imefika hatua Kwa aina ya shida ambazo wanazo Chelsea na Man United, kucheza home pia ni advantage kubwa kwao kwa hizi aina ya big games, ndio? Kwa hiyo imekuwa advantage kwa Chelsea kwa sababu wanajua ni mechi ambayo wanakuja United wakiwa hawana historia nzuri pia na Stamford Bridge, lakini wanakuja United katika fomu ambayo haieleweki. Unajua United ni ngumu sana kusema maendeleo ya msimu huu kwa sababu zile game ambazo natarajia wapoteze wanakuja na kiwango ambacho kinashtua.
Wanacheza vizuri, yeah.
Ndio? Game na Norwich unampa mtu taarifa ameshinda goli 3 United, mtu anakuuliza ameshinda shinda vipi hizo goli 3, kwa sababu Norwich ilifanya vizuri dhidi ya Man City na watu wanafahamu ubora Norwich walikuwa nyumbani kwao.
Na dhidi ya Liverpool.
Kwa hiyo limekuwa swali gumu kujibu kwa mashabiki wa United kwamba walishindaje goli 3. Pengine ni tofauti na kumwambia United alipata sare na Liverpool, mtu anakuambia hiyo nilitegemea kwa sababu najua timu yetu ilivyotengenezwa. Ndio Jesse ameelezea hapa, United wana enjoy zaidi wakipata timu ambayo inaruhusu kukimbizana. Ule mtego wa Marcus Rashford na sasa hivi amerudi kwenye form Anthony Martial ambaye nilikuwa nazungumza na Jesse mwanzo nikamwambia alifanya interview Solskjaer baada ya game na Norwich, akazungumza jambo ambalo watu wengi wanalichukua kama utani. Alisema imefika hatua anauliza watu wa nje sijui kama wanajua ubora ambao wanao Anthony Martial. Anasema yeye akiwa kwenye dressing room akiwa anafanya kikao na wachezaji, tunakwendaje kufunga bao? Yani mpango wa leo tunakwenda vipi kufunga bao? Midfield na striker wanamwambia wewe usijali boss, tutampa mpira Anthony Martial anatia kambani. Kwa hiyo anajaribu kuonyesha ubora ambao wanao Anthony Martial. Sasa ule mtego ambao Solskjaer amekuwa akiutega kwa Daniel James, Marcus Rashford na Anthony Martial huwa haufyatuki mpaka wanapata timu ambayo na yenyewe ina tamaa ya kuwashambulia. Kwa hiyo unaona Chelsea ijapokuwa wanakwenda kwenye game ya nyumbani, lakini miongoni mwa tahadhari kubwa ambao watakuwa waichukulie ni kucheza huo mpira ambao umesema, ku attack, ku attack, ku attack. United kwa front three yao ilivyo, sio timu ambayo wewe kocha pinzani uingie na mentality kwamba anakwenda kuwashambulia muda wote. Kwa hiyo inakupa picha kwamba tunakwenda kupata mchezo mwingine mzuri ambao shabiki kwa nyumbani unaangalia Azam TV utaenjoy, sababu utakuwa ni muda ambao umeshapata chakula cha usiku na ni vyema kila mtu akawahi kula.
Michezo hii sio tu kwamba tunaichambua hapa kwenye dakika 90 kwa maana kuelekea kwenye michezo yenyewe, lakini pia burudani yote ya Carabao katika michezo hii yote ya raundi hii ya 16 bora inakwenda kukujia kupitia Azam TV, hivyo hakuna ambacho utakikosa katika michuano hii ama katika hatua hii ya kombe la Carabao pale nchini England. Mchezo mwingine ambao tunakwenda kutazama ni Manchester City dhidi ya Southampton. Kwa kiasi gani hii ni mechi nzuri na kwa kiasi gani watu wanatarajia mshangao kwenye hii mechi? Of course the favorite anakwenda kwa Manchester City.
Anaenda kwa Manchester City hasa kwa sababu anayekutana naye ndio yule aliyetoka kupiga goli 9.
Ndio.
Yaani anataka kutengeneza historia.
Ametoka ku equalize record ambayo ameiweka Manchester United mwaka 99.
Lakini ya kwake yeye ni Yani Leicester kaweka ambayo unahisi ni kubwa zaidi kwa sababu ameshinda ugenini.
Away.
Na ingawa alikuwa ni mtu mmoja pungufu, unaelewa. Kwa hiyo Southampton wana kazi. Kwamba eti unatokana umefunga goli 9 na Leicester, itakuwaje na Manchester City? Unajua hilo swali.
Kingine Jesse ameongezea. Unajua ukiangalia fixture, yani Southampton wana dakika 180 dhidi ya Pep Guardiola. Wana game ya Carabao na wana game ya ligi. Kwa hiyo inakuonyesha ukiwa unaifikiria hizo dakika 180, kocha kuna wasiwasi unaopata kwa sababu
Na vyote huo wasiwasi unakuja kuongeza kwa mimi kwa Leicester nimepoteza kwa goli 9.
Goli 9, yeah.
Yaani hujafunga goli dhidi ya Leicester City. Defense yako imefungwa goli 9 na safu ya ushambuliaji ya Leicester. Unakwenda kukumbana na kina Bernardo Silva na kina Raheem Sterling ambao wako very much on fire.
Yeah, umeona. Kwa hiyo ni tatizo kubwa na hasa kwa sababu wanasema kocha anabaki wanavyosema in a rock and hard place. Yaani ukisema ufunguke unajua kabisa Man City watakufunga nyingi. Ukisema upaki basi unajua kabisa ndio watakufunga afu utakuwa huna chance kabisa ya kwenda popote. Hasa na Hasenhüttl obviously ambacho atajaribu kuepuka sana ni kufungwa goli nyingi. You understand? Kwa kama tutafungwa moja ni sio mbaya. Sasa issue ndo namuonea hapo kwamba atafanyaje Hasenhüttl. Mimi ndo actually nakuja kutazamia hiyo mechi kwamba nimwangalie atafanyaje. Atathubutu kweli kufunguka, a risk kwamba okay, naweza nikafungwa nyingi lakini nijipe chance ya kupata matokeo. Au apaki basi kwamba apunguze the damage iliyokuwepo kwamba asifungwe goli nyingi.
Hapo hapo tukiwa tuna muda mchache sana, Everton Watford, bato nyingine hii ambayo ni ya timu zinazoshiriki ligi kuu nchini England.
Yeah, ni team ni battle ambayo itakuwa ni wanasema ni interesting kwa sababu Everton pia ametoka kufungwa juzi kati na Brighton akiwa anaongoza nadhani 2-1 dakika 10 za mwisho. Imeleta tena maswali juu ya nani Marco Silva sana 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 kwamba Huyu vipi? Watu walimwamini sana. Alafu kumbuka alichukuliwa kutoka Watford 2017. Yaani Everton waliweka kumtaka kumchukua watu kutoka akiwa Watford. Watford wakagoma. Watford kugoma, baadaye wanakuja kumpata wanasema 2018 kwenye majira ya joto. Akiwa ameondoka kabisa, wanasema timu imefungwa funga ya Watford, akabidi bwana wewe we nenda.
Nenda
Lakini ile ikawa wanasema ikawa imeleta damu mbaya kati ya Watford na Everton. Sasa Watford na wenyewe wako kwenye hali mbaya kwenye the league kwamba hawajashinda, nadhani hawajashinda mpaka sasa hivi. Na Quique Sanchez Flores wakamrejesha mwalimu wao wa zamani. Ultra defensive, mtu anapenda sana kukaba. Troy Deeney ameumia, Deulofeu na Issa anaweza akapumzishwa na Pereira. Kwa hiyo na yenyewe tena inaleta maswali kwa Sanchez Flores, unataka nini? Upate ushindi, utranslate kwenye ligi, kwa sababu ukipata ushindi wa kwanza popote pale inaweza ikatengeneza momentum hiyo. Huku nani Marco Silva naye ni kwamba mechi za nyuma kwenye hii Carabao alipanga kikosi kikubwa, ni ile hakuwapumzisha sijui akina Richarlison, na akaona kabisa kwamba hii ni sehemu ambapo at least atafute momentum, apunguze yale kelele za kumtakia mabaya akiwa kama kocha. Kwa hiyo nasema itakuwa ni mechi interesting pia kumwangalia Marco Silva akijaribu kutetea kazi yake, huko na Quique Sanchez Flores angalau atafute momentum ya kwanza ambayo hopefully itaweza kutranslate kwenye ligi. Kwa hiyo unategemea mechi nzuri lakini vile vile ngumu.
Sawa, Burton Albion dhidi ya Leicester City, lakini Aston Villa ambao wenyewe nao pia ni wa kwenye ligi kuu nchini England dhidi ya timu nyingine kutoka EPL ambayo ni Wolverhampton Wanderers. Hiyo ni michezo ambayo inakwenda kukujia moja kwa moja kupitia Azam TV. Lakini wakati tunamaliza kipindi cha dakika 90 leo hii, Jesse, unatokea ukanda gani kwa Tanzania hii?
Do.
Kanda yako hujui mzee?
Yaani kwa asili yako wewe unakotokea, ulikozaliwa.
Mimi nilipozaliwa? Nimezaliwa Arusha.
Kuna
Kuzaliwa? Nimezaliwa Arusha.
Mwenzetu.
Hamwezi kuwa na maana.
Mwenzangu.
Jesse na Ali Kamwe wao watakuwa kwenye timu ya wanahabari wa ukanda wa kaskazini siku ya Jumapili, ambapo wanahabari wa pwani dhidi ya wanahabari wa kaskazini watakapokwenda kukutana katika uwanja wa Bora pale asubuhi. Ni mchezo huu ambao ni wa wanahabari lakini waamua kucheza kwa kanda. Usiniulize mimi nitakuwa wapi, nitakuwa katika dimba siku hiyo nikijaribu kuwapa lawama washambuliaji wangu kwa kutengeneza nafasi nyingi mno kwa upande wa timu ya wanahabari kutoka Pwani. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda kwa niaba ya wenzangu wote ambao tumeshiriki kwenye dakika 90 kwa siku hii ya leo, Mkeyenge, Rashid Khamis pamoja na Charles Abel, bila kusahau hao ambao tumaliza nao hivi sasa, Jesse Mukami na Ali Kamwe. Nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi ambavyo vinaendelea hapa Azam TV na uwe na wakati mwema. Bye bye.